Mapendekezo ya wanahabari mashinani katika juhudi za kuhakikisha kwamba serikali inabuni sera madhubuti za kuongoza sekta hiyo na kuhakikisha kwamba sheria zinazotengenezwa kwa ajili ya wanahabari zinamlinda na kumpa haki.
Naam, akizungumza katika hoteli moja mjini Voi baada ya mkutano uliowahusisha wanahabari, mashirika ya kijamii pamoja na wananchi, mwenyekiti anayesimamia jopo kazi lililotwikwa jukumu la kukusanya mapendekezo ya wanahabari nchini, Henry Maina, ameeleza kuwa kuna umuhimu wa kubuniwa kwa sera mpya itakayoendana na mazingira mapya ya kufanyia kazi ya wanahabari.
Changamoto kuu iliyotiliwa mkazo ni kwamba baadhi ya wanahabari walio mashinani wamekuwa wakitishiwa na wanasiasa pamoja na mabwanyenye wenye ushawishi mkubwa kwenye jamii, hali ambayo inaathiri utendakazi wao.
What are the conditions for them to give you a license? Pamela. Eh? Pamela akipokea.
Mwaka wa 2015 tulikuwa na digital switchover ambapo tulitoka kwenye analog tukakuja kwa digital distribution processes. Magazeti yamekuwa mengi, saa hizi kuna wenzetu wanafanya kazi kwa mitandao ambayo wakati sera ile ilikuwa ikitungwa huo haukuwa unawezekana. Sasa changamoto zilizoko za kisheria na pia kiteknolojia zimeendelea kutuhitaji tubadilishe sera ili iambatane na mambo ya kisasa.
There's a lot that has really evolved, at least in terms of the media space, whether it's in terms of content, how it's dissipated, the players, that's actually even the practitioners, and even the journalists as well. And we've also seen there are a lot of issues that around how these people can be protected or empowered, so that the whole fourth estate can continue at least doing a credible job.
Hizi policies ambazo zinatengenezwa ndio huwa zinatukuja huku chini mashinani. So tukihusishwa kwa vikao kama hivi ni muhimu sana, kwa sababu tunajua na tunajua kuwa tumehusishwa na tutachangia pale tunaposikia kuwa kiatu kimetufinya na pale tunapokuwa tunaona masuala ambayo haiwork huku kwa jamii. So tunaweza kupendekeza mapendekezo ambayo tutakayoona kuwa yatafuatiliwa na tutapata ubora zaidi katika sekta hiyo.
Naam, tuangazie masuala mengine yanayofungamana na afya. Ni kwamba Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ametoa wito kwa Wakenya kufanya malipo kwa hazina ya bima ya